Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Na wahusieni ndugu zangu Waislam, kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea katika alhalaqatu thaniya, katika halaka mbili, katika kujibu uhalifu ambao umefanywa na ndugu Adamu Abu Mus'ab dhidi ya ilmu tukufu ya jarhu na taadil, na tumebainisha baadhi ya nukta katika halaka iliyopita, halaka namba 1, na hii halaka namba 2 tunabainisha mwendelezo wa uhalifu wake katika ilmu hii, ilmu ya jarhu na taadil. Ndugu Adamu Abu Mus'ab hadahu Allah, katika maneno yake ambayo amekuwa akiyazungumza ni kama vile anataka kutengeneza qaida ambayo qaida hii haikujulikana isipokuwa kwa watu wa bid'a, mfano wakina Adnan Ar'ur, akina Ali al-Halabi, akina Abu al-Hasan al-Ma'ribi na mfano wao. Sasa na yeye amezungumza maneno ambayo dhimni ya maneno yake au kile kinachojulishwa na maneno yake amekariri na yeye qaida hii ambayo imekuwa ikikaririwa na watu wa bid'a. Sasa mimi nitasoma maneno yake kisha nitayajibu kiujumla. Nitajibu kiujumla kwa ajili ya kufupisha, kwa sababu lengo kufundisha na kuelekeza. Wa illa haya maneno yake katika kila jumla basi kuna maakhidhi ambayo yanatakiwa yachukuliwe kutoka kwa ndugu huyu Abu Mus'ab. Katika maneno yake anasema Abu Mus'ab hivi: huku kwetu Tanzania pia kuna mtoano? Mtoaji ni nani? Mtolewa ni nani? Lau kama hili jambo lingekuwa linafaa, mimi ningekuwa mtoaji, lakini wallahi wabillahi mimi najua hili jambo halifai. Pigia mstari hapo. Mimi najua hili jambo halifai. Tena amesema halifai, akaliwekea taukidi ya kiapo.
Lakini wallahi wa billahi mimi najua hili jambo halifai.
Iacheni dini yenyewe iseme juu ya hao waliokosea katika dini. Yaani huyu hapa Abasi amekosea kitu fulani katika dini. Dini katika aya fulani na hadithi fulani na maneno ya mwanachuoni fulani imesema kadhaa kuhusiana na kosa kama hili. Utatengeneza uadui hapo na Abasi? Sikusema mimi, aya ya Allah inasema hivi katika kosa lako, nimenukuu tu. Mimi natengeneza vipi uadui kwako? Lakini unaonaje kwamba shekhe wewe acha uhizbi, umepinda wewe?
Hivi kwetu huku Tanzania nako jamani kuna mtoano? Mtoaji ni nani, mtolewa ni nani? Mashehe, lau kama ingekuwa hili jambo linafaa, mimi ningekuwa ni katika watoaji. Lakini wallahi wa billahi mimi najua hili jambo halifai. Alafu neno la mwisho, kwa sababu muda umekwenda, iacheni dini yenyewe ndio hukumu hao waliokosea kwenye dini. Narudia tena, iachieni dini yenyewe iseme juu ya hao waliokosea kwenye dini. Yani huyo hapa basi amekosea kitu fulani kwenye dini. Dini katika aya fulani na katika hadithi fulani na maneno wanazoni fulani imesema kadhaa kuhusiana na kosa kama hili. Utatengeneza wadui hapo na basi aliyekosea. Umeelewa vizuri? Sikusema mimi, aya ya Allah inasema hivi kwenye kosa lako. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema hivi kwenye kosa lako. Maneno na mwanazuoni fulani anasema hivi kwenye kosa lako. Nimenukuu tu, sikuongeza changu wala kutia unazi wala kutia. Mimi natengeneza vipi wadu kwako kwa nukuu kama hizo? Lakini unaonaje kwamba she bwana wewe acha uhizbi bwana. She wewe umepinda wewe.
Yani hapa anachokusudia Abu Mus'ab katika maneno yake haya ni kutaka kuwaonesha watu kwamba haifai kumjeruhi mtu, kama ambavyo tumetaja katika halaka ya kwanza, ambapo tumeona kujeruhi kule Kunakoingia katika uadilifu ambako imma mtu atajeruhiwa kwa kuangushwa uadilifu wake kwa kukufurishwa au kwa kubidiishwa au kwa kuingizwa katika ufasik. Sasa yeye Abu Mus'ab anachotaka kusema hapa, anachokikusudia ni kwamba haifai kumjeruhi mtu katika uadilifu wake, isipokuwa wewe unachotakiwa ni kumsahihisha na sio kumjeruhi, kwa sababu kujeruhi ni kuangusha uadilifu wa mtu. Katika hili tunalolizungumza, sababu tumesema imma ni jarhu katika riwaya, yani katika dhabtu au katika adala, na sisi hapa tunazungumzia jarhu katika adala. Sasa yeye anataka kuonesha kama vile haifai wewe kumjeruhi mtu katika uadilifu wake. Ndio maana akatolea mfano wa huyo aliyemtaja aliyekuwepo hapo kwamba yani huyu hapa Abasi amekosea kitu fulani katika dini, katika aya fulani na hadithi fulani na maneno ya mwanachuoni fulani inasema kadhaa kuhusiana na kosa kama hili. Utatengeneza uadui hapo na Abasi? Mpaka mwisho wa maneno yake. Kwa maana wewe usimjeruhi mtu, hicho anachokikataa Abu Mus'ab kwamba haifai kumjeruhi mtu. Ndio maana huko mwanzo akasema lakini wallahi wabillahi, mimi najua hili jambo halifai. Kwa hiyo maana yake anachokiitakidi yeye Abu Mus'ab ni nini? Anachokiitakidi yeye Abu Mus'ab kwamba ikiwa mtu atakosea, wewe mkabili, mnasihi kwa lile kosa lake, akikubali fabiha wa ni'ma, asipokubali basi wewe umetekeleza lililokuwa la wajibu kwako, kwamba hahitaji tena kumjeruhi. Hata kama watu wanapotea kwake, lakini wewe usimjeruhi kwa sababu hilo halifai kwake yeye. Mwingine akasema, na nina njia iliyokuwa bora kabisa, na nina njia iliyokuwa bora kabisa baada ya kugundua fulani al-akh ana makosa, kwenda kumkabili uso kwa macho, yani njia yake iliyokuwa bora kuliko jarhu ambayo wametaja wanawachuoni, njia yake yeye iliyokuwa bora ni kumkabili uso kwa macho, nimwambie ittaqillah, aslih kadha wa kadha. Na mkabili mwenyewe namwambia, akhi, muogope Allah, unaharibu hili na hili, ebu tengeneza hayo, ebu tengeneza hayo, ndo mamlaka nilionayo na huo ndo uwezo niliokuwa nao. Ama mimi kusema fulani hafai, fulani hafai, tena watu wenyewe ni watu ambao wametangaa katika dawa salafia.
Na nina njia iliyokuwa bora kabisa baada ya kugundua fulani al-akhi ana makosa, kwenda kumkabili uso kwa macho, mwambie takila ya akhi, aslihi kadha wa kadha wa kadha. Na mkabili mwenyewe anamwambia akhi, muogope Allah, unaharibu hili na hili, hebu tengeneza. Haya ndio mamlaka niliyokuwa nayo na huo ndio uwezo niliokuwa nao. Ama mimi kusema fulani hafai, fulani hafai, tena watu wenyewe ni katika watu ambao wametangaa kuwa kwao wamesimamia dawa salafia.
Anakusudia Abu Mus'ab kwamba ikiwa mtu atakosea, njia iliyokuwa bora wewe ya kumkosoa ni kumkabili uso kwa macho na siyo kumjeruhi. Sawa? Lakini pia anataka kuonesha kwamba ikiwa mtu mathalan alikuwa katika jada salafia, akipondoka kuacha haki, bado wewe hutakiwi kumjeruhi kwa kubainisha hali yake. Unachotakiwa wewe ni kumfuata tu, umwambie bwana, tengeneza hapa, umeharibu. Akitengeneza sawa, kama hakutengeneza pia basi ushamwambia. Hicho ndo anachokikusudia. Kwa hiyo ikiwa mtu labda alikuwa katika jada ya salafia kisha akaacha haki akapondoka, wewe usimjeruhi kwa kaida ya nani? Ya Adamu. Kwa hiyo maneno yake haya ukiangalia kwa undani utaona kwamba kuna kaida ya kihizbi, kaida iliyojengwa katika misingi mibovu anayoitumia ndugu Adamu Abu Mus'ab hadahu Allah. Kaida yenyewe ni kusema nusahihu wala nujarrih, sisi tunasahihisha na wala hatujeruhi. Hiyo ndio kaida yake. Sasa sisi tutatoa majibu kiujumla katika kadhia hii au katika maneno haya na katika shubha hii, kwa sababu hii ni shubha. Kwanza kabisa tunamwambia haya ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na wazushi. Maneno haya hayakusikika kwa wanawachuoni Wanachuoni ambao wapo katika jada ya salafia na kusimamia da'wa hii as-salafia, wala hayajasikika kwa wale wanafunzi ambao wamelelewa kwa wanawachuoni, isipokuwa maneno haya yamesikika kutoka kwa watu wa bid'a ambao wametahadharishwa na wanawachuoni, akina Adnan Urur, akina Abul Hasan Al-Ma'ribi, akina Ali Al-Halabi. Na Abul Hasan Al-Ma'ribi ana maneno mfano wa maneno haya ambayo ameyasema Abu Mus'ab, yani mfano wa maneno ambayo yamepatikana, yamefahamika katika maneno aliyoyazungumza Abu Mus'ab katika jambo hili. Anasema Abul Hasan Al-Ma'ribi katika shariti namba 5, katika kaseti namba 5, Alwajhu Thani min ashritati alqawli alamin, anasema Abul Hasan Al-Ma'ribi, al-akhta'u tusahhahu, makosa yanasahihishwa, walaysa hunaka ahadun fawqa an-nasiha, na hakuna yoyote ambaye anakuwa juu ya nasaha, walakin ma nusahihu al-akhtaa bihadmi al-ashkhas, lakini sisi hatusahihishi makosa kwa kuwavunja watu, kwa maana kwa kuwaangusha watu, kwamba hata ikiwa mtu atafanya kosa ambalo amekhalifu msingi, anatoka katika sunna kwa kukhalifu kwake huko, lakini bado sisi tutasahihisha tu kile alichokikosea, na wala hatutamhukumu kuwa yeye ametoka katika sunna kwa misingi ambayo wameiweka ahlul ilm. Hayo ndo maana ya maneno ya Abul Hasan al-Ma'ribi, ambayo maneno hayo hayo ndiyo ambayo ameyatumia Abu Mus'ab Adamu, Allah muongoze. Sasa utaona kwamba huyu bwana anapita katika mapito waliopita watu wa bid'a ambao wametahadharishwa na wanawachuoni. Kwa hiyo jawabu namba 1, sababu shubuha hii tutaijibu kwa nukta 5. Nukta ya kwanza ni hiyo kwamba haya maneno yamezoeleka kutumika kwa wazushi, kwa watu wa bid'a, sio kwa watu wa sunna wala kwa maulama wa sunna. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kumjeruhi mtu na kumtahadharisha pia ni katika nasaha na ni katika kusahihisha. Au nasaha ni lazima ukabiliane naye? Yani lazima nasaha ukabiliane na mtu ana kwa ana? Hesh hadha, umetoa wapi huu msingi wewe Abu Mus'ab? Mbona wewe hukuwafuata hao uliowataja katika sauti zako, katika nasaha zako? Mbona hukuwafuata ana kwa ana ukawanasihi? Umezungumza huko misikitini kwako huko Ununio, umezungumza Zanzibar huko, kwa nini hukuwafuata ukawanasihi? Halafu ni nani aliyekwambia kwamba kujeruhi si kunasihi? Nani aliyekwambia? Wewe umetoa wapi maneno haya? Kujeruhi pia ni katika kunasihi, na jarhu inafanywa kwa yule anayestahili kujeruhiwa, na nasaha pia zinafanywa kwa anayestahili kunasihiwa, lakini wakati huo huo kujeruhi pia ni kunasihi. Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema katika maneno yake ambayo yapo katika website yake, anasema jarhu ruwati min at-ta'rif wa min an-nasiha yadkhulu fil amrayni, kuwajeruhi maruwati, jarhu ruwati, kuwajeruhi ruwati, min at-ta'rifi, ni katika kuwaarifisha, ni katika kuwatambulisha, kuwajulisha watu, wa min an-nasiha, lakini pia ni katika nasaha, yani katika kuwaarifisha watu kwamba huyu mtu hali yake sasa hivi ni hii, lakini pia ni katika nasaha kumnasihi yeye huyu majuruh na kuwanasihi wale walioathirika na yeye. Yadkhulu fil amrayn, kwa maana kuwajeruhi marwat inaingia katika mambo mawili. Yadkhulu fi nasiha, inaingia katika nasaha, wa yadkhulu fi ta'rif, na inaingia katika kuziarifisha hali zao. Jarhu ruwat, kuwajeruhi marwat, hadha dhaif, akasema huyu ni dhaif. Hadha wadda, huyu anatunga hadithi. Hadha mubtadi', huyu ni mtu wa bid'a. Hadha kathiru alghalat, huyu anakosea sana katika kupokea hadithi. Hadha min an-nasihati lillahi wa liibadihi, kufanya hivi ni katika nasaha, ni nasaha kwa Allah na kwa waja wa Allah. Wa min at-ta'rifi aidha, lakini pia ni katika kuwaarifisha. Kwa hiyo yadkhulu fi at-ta'rifi wa huwa min an-nasiha. Kwa hiyo jarhu inaingia katika kumuarifisha mtu hali yake na kubainisha hali yake, lakini pia inaingia katika nasaha.
Sasa jambo la ajabu ni mtu kutofautisha mtu kama huyu ambaye ana majigambo mengi kwamba yeye amesoma kwa mashehe wakubwa hapa Tanzania, ana tarehe ya ilmu, lakini cha ajabu yeye ameshindwa kutofautisha, yani ameshindwa kujua kwamba kujeruhi pia ni nasaha, kama alivyoshindwa kutofautisha baina ya kujeruhi katika uadilifu na kujeruhi katika mapokezi ya riwaya. Unashindwa kujua na kufahamu vitu vidogo kama hivi, vitu ambavyo wanavielewa hata wanafunzi wa mutawassit wa Markaz Umar wanavielewa vitu hivi. Sasa ajabu ni wewe ambaye unajinadi ni shekhe, unajinadi una ilmu na una watu wanarejea kwako na una watu wameongoka kupitia wewe, lakini unashindwa kuelewa vitu kama hivi. Sasa haya ni maajabu, wallah, ni maajabu. Kwa hiyo kujeruhi pia ni kunasihi, ushahidi kwamba kujeruhi pia ni kunasihi. Al-Imam Ibn Baz anasema jarhu ruwati min at-ta'rifi wa min an-nasiha, jarhu ruwati min at-ta'rifi wa min an-nasiha, kuwajeruhi watu ni katika kuwaarifisha na kuzitambulisha hali zao, kwamba huyu hali yake ni mtu wa bid'a, huyu hali yake ni dhaifu katika hadithi, huyu anatunga hadithi. Lakini pia ni katika nasaha, kwamba nasaha msisome kwake kwa sababu ni mtu wa bid'a, msipokee hadithi kwake kwa sababu anatunga hadithi. Kwa hiyo ni nukta namba 2.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.